Eh bwana, mheshimu kila anayekuheshimu au vipi bwana? Afu achana naye yule ambaye ameachana na wewe au vipi bwana? Ubaya wote tunao, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu, hakuna maumivu ambayo yanauma kama kufa na hatujui, au vipi?
True story my brother, Chichi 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 Chidi Benz Benzino. Karibu sana, hii inaitwa Furaha Updates kutoka hapa Furaha TV. Mimi naitwa The Perfect KM Sela Makini, ilivyopangwa ndio ilivyokuwa, so karibu sana. Nikikuuliza swali moja tu uniambie kwamba huu mwaka umejipanga na vitu gani, au nikikuuliza swali uniambie kwamba ni vitu gani ambavyo utaviacha katika huu mwaka. Natamani udondoshe hapo kwenye comments hapo kupitia ukurasa wetu wa Instagram tunatumia kama FURAHAFM, lakini pia kwenye hii clip hapo chini unaweza ukadondosha comment kupitia YouTube channel yetu ambayo inaitwa Furaha TV. Sasa Dayoo yeye ametupangia baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya katika huu mwaka, na anakwambia kwamba huu mwaka lazima tufosi, na huu mwaka lazima tufanikiwe, na lazima tu tupate kitu ambacho tunakihitaji katika huu mwaka. Ni kupitia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Huu Mwaka. Hii ngoma ni bonge moja la ngoma, bonge moja la chupa. Sasa mzozo umekuja kutokea baada ya kushangaa remix imekuwa kwanza imekuja faster tu kwamba oi, yani remix imewahi kutoka faster kuliko watu walivyokuwa wakidhania. Maana mimi napiga story na wananchi every day. Kwa hiyo kuna baadhi ya comments nazipata nyingi sana, mimi nikasema so kweli, kwa nini simtafute Dayoo? Dayoo ni mshikaji ambaye aniambie ni kwa nini kwanza remix ameitoa mapema na ni kwa sababu gani Rayvanny. Unajua Rayvanny kwa kweli hata katika comments baada ya remix kutoka watu wamemwattack sana kwamba Rayvanny inakuwaje mtu akishatoa ngoma ambayo inakuwa kali, yeye anakuja zake anapiga zake audio afu anaua na chupa, yani anapita kama wanasema wanaita mtelezo. Japokuwa sasa unajua katika kukuza game, ndio maana tunasema kwamba ukimwona mtu ambaye anakuwa na ana kitu, kwa nini usimsaidie? Mimi Rayvanny namuelewa sana, pengine labda ndo njia ambayo anaifanya kwamba anaona hichi kitu ni kikubwa zaidi, kwa hiyo kinapozidi kukaa hapa ngoja nikiinue. Na ndio maana tunaona hata Rayvanny akiwa na wasanii wadogo pia ni nzuri pia kwa namna moja ama nyingine. Lakini sasa mimi nilikuwa natamani aijibu kutokana na comments wanasema kwamba kwa nini ameiwaisha remix na kwa nini Rayvanny. Nilipiga naye story na akaniambia kila kitu kuhusiana na mwaka huu na kwa nini Rayvanny. Huyu hapa Dayoo anafunguka kila kitu mangi.
Kwanza kabisa nilivyokuwa nimeposti clip ya huu mwaka, kuna namna kama ya clip kaenda viral sana. So baada ya muda kidogo nikamtumia Rayvanny, nikamwambia bro, huu wimbo kama naona kama unafanya vizuri, ningetamani kusikia sauti yako. Haikuchukua hata muda, akaniambia nimtumie kwenye WhatsApp, nikamtumia na yeye hakuchukua hata muda, akawa amesharekodi siku hiyo hiyo akanitumia. Kwa hiyo niliona kabisa kwamba ilikuwa ni noma sana, lakini mimi ndo nilimuomba anisupport, na namshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikisha hili, sio jambo dogo. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha watu waende wakasikize ngoma yangu mpya Huu Mwaka imetoka, Huu Mwaka remix featuring Rayvanny, na wakaenjoy muziki mzuri.
So I hope zile kelele zote Dayoo atakuwa amezielezea vizuri kabisa. Kumbe yeye mwenyewe ndo alimtafuta Rayvanny, sio Rayvanny alianza kumtafuta yeye kama ilivyokuwa inasemekana kwamba Rayvanny ndo mtu ambaye labda alikuwa anatafuta kitonga ama labda alikuwa anajaribu kuteleza kutokana anaona kabisa ile ni bonge moja la hit song Tanzania nzima. So ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Mimi naitwa The Perfect KM Sela Makini, tukutane tena baadaye baadaye. Bye bye.